Huyu ametenda makosa ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kwa watu mbalimbali, lakini ametenda makosa ya wizi wa kuaminiwa, na baada ya kupatikana wahusika wamemfungulia kesi hizi katika kituo cha polisi cha Kati. Mtuhumiwa huyu wote mtakumbuka, kwa mujibu wa kumbukumbu, kuwa tarehe 16 mwezi Novemba mwaka huu alifunga ndoa katika kanisa la St. Joseph na baadaye akafanya sherehe kwenye ukumbi maarufu wa Golden Jubilee. Baada ya tukio hilo la kufunga ndoa na harusi, tarehe 18 ilidaiwa kwamba huyu mtu ambaye sasa hivi jeshi limemwona ni mtuhumiwa na linamshikilia, tarehe 18 aliondoka nyumbani kwake katika mazingira ambayo yalionyesha utata, kwa sababu hakupatikana tena na hakujulikana yuko wapi. Ilidaiwa mtu huyu ambaye amepatikana na sasa hivi ni mtuhumiwa aliondoka akiwa na gari namba T 642 EGU aina ya Latin. Baba harusi huyu Masawe, baada ya kupatikana amehojiwa kwa kina na ikabainika kuwa alitengeneza mazingira hayo yenye kujenga hisia za kutekwa na kupotea, na baadaye tarehe 18 aliondoka baada ya kuliuza gari ambalo lilidaiwa alipotea nalo, gari ambalo nimelitaja namba, na gari hili aliliazima kama sehemu ya harusi yake siku ambayo alifunga ndoa na baadaye harusi, na gari hili likabainika ni la Bwana Sylvester Beda Masawe. Kwa hiyo tumesisitiza wananchi wote wema wenye taarifa za kweli, jeshi la polisi linawashukuru na linaomba kuendelea na ushirikiano, lakini hiki kikundi ambacho kimejikita chenyewe kutengeneza taarifa za taharuki na za uzushi, zingine kwa makusudi, sema kweli tutaendelea kuziomba mamlaka zingine zitusaidie kufanya tafsiri za hichi ambacho tunakituhumu kwamba malengo yao ni nini, lakini kwa haraka haraka ni kuchonganisha serikali na wananchi na kulichonganisha jeshi la polisi na wananchi. Narudia, jeshi la polisi lipo kikatiba, lipo kisheria na lina umuhimu mkubwa sana katika jamii, katika masuala ya maendeleo. Bila usalama, narudia, bila usalama mambo mengi hayawezi kufanyika. Na tusicheze na swala la kiusalama, tusicheze na swala la kiusalama. Wanaotembea maeneo mbalimbali wanajua, hata hizo nchi wanazozisifia wanajua jinsi zilivyo na mambo mbalimbali mengine ya kikatili. Mmekuwa mkishuhudia baadhi ya mataifa makubwa matendo ya kikatili ya kinyama ambayo yanafanywa. Jeshi lenu linajitahidi sana kuweka mazingira ya kiusalama, linajitahidi na kufanya kila jitihada kufuatilia kila jambo ambalo linatokea, kuchunguza, lakini kupata suluhisho la kisheria la jambo lile bila kuweka mazingira ambayo yanaweza kachafua masuala ya kiusalama.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.